Aha, kumbe ilikuwa pale pale.
Yep.
Hapo mimi nakupa kongole. Kwa sababu ulifanya kitu kizuri sana. Okay. Sasa hivi huduma yako inaendelea kukua. Na ikatokea sasa labda hawa waimbaji wenzako wanakuhitaji kwa sababu una muonekano kwenye video. Ukacheze hizo scene, utacheza?
Nacheza.
Wow, amazing. Okay, tuko 2023.
Yep.
Tutarajie nini kwa Hope?
Mengi sana.
Okay.
Na zaidi na zaidi si namna vile ambavyo labda mmezoea. Ninatamani kumfanyia Mungu ibada.
Oh yes.
Ibada ya namna tofauti sana.
Ndio.
Ninatamani kuwa na ibada ambazo tunaweza tukakusanyika pamoja na tukamwabudu Mungu pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo 2023 ninahitaji maombi yenu na support yenu tufanye ibada ya kweli zaidi.
Wow. Uko na management?
Hapana, sina.
Oh yes. Na hapa karibuni tutarajie video yoyote ya Hope?
Ya, tarajia video kwa kesho.
Kesho.
Kesho jioni ninaachia video.
Oh, wow, amazing sana. Tunatamani kuweza kujua pia kwa sababu safari na mengi. Yaani safari na mengi sana. Kuna wakati vita ni kubwa. Lakini tunakuona unaendelea mbele zaidi. Mambo ya uchumi, fedha. Unajimudu vipi ikiwa huna management, huna watu labda ambao wanaweza kukupa mkono? Na tunaona unatengeneza video kali, lakini pia wewe mwenyewe unaingia studio unaimba nyimbo kali. Unajimudu vipi mwanamke?
Kwanza mimi nawashukuru sana watu ambao wananisapoti kwa namna nyingine, kwa sababu nikisema ni gharama kama vile ambavyo wao wanataka nisingeweza.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kujitoa kwamba labda Hope tafuta hiki na hiki na hiki na hiki, zeni fanya hivi studio, Hope njoo fanya hivi, labda kupitia mimi pia anapata watu wengine zaidi.
Oh yes.
Lakini pia ninafanya shughuli zangu za biashara ambazo zinanifanya mimi nile, nivae na niweze kufanya huduma ndogo ndogo ambazo nazifanya.
Oh yes. Wow. Biashara gani unafanya?
Ninauza nguo za aina zote.
Wow, aina zote ni za kike za kiume?
Yeah, yani awe ni mtoto, mama, baba. Yeah.
Uko vizuri online au tuna duka letu?
Nashukuru. Tuna duka ambayo iko na some, lakini wengine kama nikisema mtoto mimi si mtu anaweza kunitafuta na nitafuta.
Okay. Okay. Instagram ina tunakupataje?
Instagram kwa akaunti yangu ya biashara ni Tununu Fijo.
Oe. Tununu Fijo. Tayari sana. Sawa.
Tununu Fijo.
Okay, Hope, unawaona wenzio waliokutangulia wanavyofanya. Na sasa hivi mziki unaona kuna mabadiliko makubwa.
Sana.
Watu wanaimba live, watu wanafanya live recordings nyingi sana.
Sana. Sana.
Tunaona mabadiliko makubwa sana hata kwenye mauzo pia.
Sana.
Binafsi nini unajifunza kwa waliokutangulia?
Mimi ninajifunza kwamba huduma saizi inakuwa ni rahisi, sio ngumu tena.
Oh yes.
Kwamba watu wanaweza kupata kazi yani kiurahisi zaidi, kwa sababu kuna digital platform saizi, mtu anapata wimbo wako, lakini pia watu ambao wanaimba live kwamba tunaweza tukamfanyia mtu Mungu ibada ya kwa kuimba live pia hatufungwi.
Ndio. Oh yes. Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na swala la kuingiza pesa kwa kadri miaka inavyozidi kusonga mbele? Unaona tunatoboa kweli au?
Mimi naona tunatoboa kwa sababu digital platform naona watu wanaingiza pesa nzuri tu sana.
Oh yes. Okay. Kumekuwepo kuna kauzito ka wapendwa katika Bwana kusubscribe YouTube channel za nyinyi waimbaji. Utaongea we, lakini ukiangalia namba inaenda pole pole sana. Ni unavyoona wewe ni kama watu hawaelewi ama hawataki ama yani unaona je?
Mimi nasema kwamba ni uzito, lakini pia ni wakati, kwa sababu itafika wakati tusifanye tu kwa sababu okay wao wa subscribe, kama hawezi kusubscribe kuna siku tu kabisa yeye atahitaji wimbo fulani na asikilize, kwa hiyo atafanya tu.
Okay. Okay, kwa ni swala la wakati.
Ya ni swala wakati.
Oh yes. Sawa. Ukiimba sehemu nyimbo zako kama umealikwa sehemu, wewe unapata